Waangalie kama wachezaji wanaondoka na ving'ola. John Bocco kwanza alikuwa hafai kucheza mechi ya leo. Yeye ndio ametukosesha kupointi ugenini. Ile kwanza tulikuwa tunaondoka kule na ushindi. Mechi ya leo tulikuwa tunatakiwa na ushindi. Viongozi wenyewe kwamba kuna mgogoro pale na kuna benchi la ufundi, kuna baadhi ya wachezaji wao wapo. Kwa hiyo kama hivyo natakiwa wote wajitathmini. Basi kama vipi waiache watu wacheze Simba yetu, tuangalie, tutafute watu nani viongozi wengine na benchi la ufundi tutafute wengine. Kwanza angalia hata kama vipi hata huyo Mgunda, angalia Mgunda alikuwa anakosea wapi? Wewe angalia mechi nani timu zote zilizoingia klabu bingwa. Hamna kocha mgeni. Mechi wote yani ni wazawa. Nimeangalia asilimia 99 mechi zote. Wewe angalia kama sisi tunaumia. Mwangalie kama huyu ndugu yangu anafanya biashara zake Kariakoo. Siongopi huyu. Kaacha shughuli zake, kaamua kuja huku kuangalia Simba. Unaona bwana? Kwa hiyo huu uongozi ni mbovu, bidi tuongee tu ukweli, na kuna wachezaji pale hawafai kukaa Simba, wanatumia hela za Simba. Kwa hiyo kama kwa John Bocco anatumia hela ya Simba, sijui kina Nasoro Kapama wale wote waondoke, sijui kina nani huyu wa mtu wa Songea huyu nani na Lastinyoni wote. Huyo Kibunisi afadhali kidogo, lakini wakina wengine wachezaji wote waondoke. Oh, wachezaji wote wanani wanafanya usajili wa mchongo. Wewe angalia kama nani huyu tulimleta kwenye mechi ya nani siku ya uchaguzi. Alikuja kufanya nini sasa? Kuna mtu yani kwamba Mwamzoke yani kwamba kuna mtu alikaa pale akasema mimi ngoja kwa nikamchukua Mwamzoke niende pale nikamsimamishe kwenye uchaguzi, akishasimama pale mimi uchaguzi nitapita na nitaonyesha kwamba asilimia 99 kwamba si mashabiki wa Simba tunamtaka ule mtu kwamba aonekane kwamba asajiliwe. Haya mambo ya mchongo mchongo, sijui mambo ya propaganda, hizi habari tuachana nazo.